Na basi mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kirinyaga. Hofu ilishuhudiwa katika eneo la Kianyaga katika kaunti hiyo ya Kirinyaga. Hii ni baada ya bomu kupatikana katika kanisa. Waumini wa kanisa hilo hata hivyo waliondolewa na kupelekwa katika sehemu iliyo salama. Maafisa wa polisi walilipua bomu hilo na kuwataka raia kuwa macho kila mara.
Misa ya Jumapili katika kanisa hili la Katoliki eneo la Kianyaga, kaunti ya Kirinyaga ilisitishwa kwa muda, waumini wakionekana kujawa na hofu kufuatia mmoja wa wasaidizi katika kanisa hili kuona bomu ambayo ilikuwa imefichwa nyuma ya mlango wa kanisa. Papo hapo juhudi za pamoja za padri na wasaidizi wake zilijiri na kuwaondoa waumini kanisani. Baada ya muda, maafisa wa polisi na wataalamu wa bomu kutoka mji wa Nyeri walifika na baada ya kuiangazia kwa utaratibu walilipua.
Na wale watu wanatumiwa sasa, sio hata wale watu wa huko wa Al-Shabaab, ni watu wetu. They pay them money. When you are given money, hata hujapata, si unaweza kufanya vitu kama hii. Kwa hivyo tutachunguza haya maneno kabisa, tujue ni nani anahusika na nani ametumia watu hawa kufanya hiyo kazi.
Kulingana na maafisa hao, bomu hiyo ingelipua umbali wa mita 200.
Yes, celebrated the Eucharistic celebration outside the church, but it was for the good and the protection of the security.
Let us agree to be inspected. Let us as churches spend some money for security devices so that we cannot be safe in a place of worship. What we are saying is that the 400,000 plus refugees in Kenya now can move in their more peaceful countries.
Aidha, wanasema ni mara ya tano bomu kuripotiwa katika kaunti hiyo, la mwisho ikishuhudiwa katika kanisa la Kutus. Licha ya hayo yote, misa iliendelea nje ya kanisa, huku viongozi wakiwataka makanisa kuweka kamera za CCTV kama njia mojawapo ya kudumisha usalama wao. Hussein Mohamed, KTN News.